Bahati nzuri
Akizungumza mara baada ya kutembelea mradi wa barabara ya Tanga Pangani na mradi wa daraja la Mto Pangani, akiwa ameambatana na wazee kutoka Baraza la Wazee jijini Arusha, mjumbe wa Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi MCC ambaye pia ni mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga na mlezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha, Rajabu Abrahamani Abdalla, amesema kuwa uwepo wa mradi huo unakwenda kufungua uchumi wa mkoa huo na taifa kwa ujumla.
Tumeona ni vema wazee wetu kutoka Arusha mje basi kwenye miradi hii, mradi huu wa barabara Tanga Pangani, Saadani mpaka Bagamoyo, lakini pamoja na daraja la mto Pangani, ili mjionee kwa macho yenu, kwa sababu mnasikia tu kwenye vyombo vya habari na mnaona kwenye TV, lakini kwa sababu lazima mje muone kwa macho yenu kinachoendelea hapa. Sisi Wanatanga, Wanapangani, kiukweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amezidi kutusaidia Wanatanga, kwa sababu kama mnavyofahamu, kabla uwepo barabara hii, maanake Pangani kama vile ipo kwenye kisiwa. Maanake ilikuwa ili uje Pangani lazima uje kwa sababu maalumu, uje uzike au uje kwenye harusi. Lakini sasa kwa uwepo barabara hii, maanake Pangani uje kufunguka kiuchumi sasa. Ndio maana wawekezaji wengi wa ndani na nje ya nchi wameshaanza kuingia Pangani kutafuta maeneo ya viwanda, lakini uwekezaji wa mahoteli na mabiashara mengine. Kwa hiyo tuwaombe watu wa Arusha, Pangani ni sehemu ambayo ina fursa kubwa sana. Mkoa wa Tanga ni sehemu ambayo una fursa kubwa sana. Kwa hiyo kimbilieni fursa hizi, tuje tushirikiane kunyanyua uchumi wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Katibu Mkuu Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania Askofu Daktari Israel Maasa Ole Gabriel amepongeza kazi kubwa ambazo zinafanywa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika mkoa wa Tanga.
Ningelipenda kupongeza kazi ambazo tumeziona sisi kwa kuongozwa na viongozi wetu wa mkoa wa Tanga, chini ya uongozi wa mjumbe wa kamati kuu, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga na mlezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha, yale ambayo tumejionea kule ambapo tumekwenda kwenye kituo cha kupokea mafuta kutoka Uganda, na tulipofika kule pia ambapo tumeona mapango yale, na hapa pia ambapo tumeona daraja na barabara. Nataka niseme hivi, Chama cha Mapinduzi, serikali yenu iko vizuri. Mkisema mitano tena, hata sisi viongozi wa dini tuna kila sababu ya kuwaunga.
Baada ya barabara hii utakuwa haukamatiki kabisa kabisa kabisa. Eneo hili la Pangani litakuwa hasa kwa utalii, mahoteli, manini, itakuwa haikamatiki na ardhi itakuwa haikamatiki. Kwa hiyo wale ambao wana msuli wa kununua ardhi wa nini, ni bora wafanye sasa. Baada ya barabara kumalizika haitakamatika kabisa. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa mradi huu wa ku open up ukanda huu. Kwa kweli
Kazi. Utekelezaji wa ujenzi wa daraja la Pangani na barabara unganishi hadi tarehe 30 Julai 2024 umefikia asilimia 29 na muda uliopita ni asilimia 49.97.
Daraja hili linatajwa kwenda kufungua uchumi wa wilaya hii pamoja na taifa kwa ujumla. Nikiripoti kutoka katika wilaya hii ya Pangani, Hadija Bagasha, EATV.